Asante Mheshimiwa, tuendelee ofisi ya Rais, Mheshimiwa TAMISEMI, Mheshimiwa Bonnah Kamoli.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Segerea naomba sasa swali langu lijibiwe.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Bonnah Kamoli, mbunge wa Segerea, lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. A. Mheshimiwa Mwenyekiti, Halmashauri ya Manispaa ya Ilala iliweka kipaumbele cha kutekeleza mradi wa kimkakati wa ujenzi wa soko la Kisutu utakaogharimu takriban shilingi bilioni 12.17. Mpaka sasa mradi huo umepatiwa jumla ya shilingi bilioni 3.92 na ujenzi unaendelea. Aidha, katika mwaka wa fedha 2018/19/20 Halmashauri ya Manispaa ya Ilala imetenga shilingi milioni 200 kwa ajili ya kujenga masoko mengine ndani ya Manispaa ya Ilala. Halmashauri inashauriwa kutumia fursa ya miradi ya kimkakati na kuandaa andiko la mradi wa kujenga masoko katika kata za Kinyerezi, Bonyokwa, Segerea, Liwiti, Kipawa, Kimanga, Kisukuru na Tabata ili kupata fedha za utekelezaji. B. Mheshimiwa Mwenyekiti, soko la Kinyerezi lilizinduliwa na Mwenge wa Uhuru mwaka 2017 na limepangwa kuanza kutumika Mei 2019 baada ya matengenezo ya choo ambacho kilikuwa hakijakamilika wakati huo.
Mheshimiwa Kamoli.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri ambayo ameyajibu naibu waziri, kwa kuwa serikali imeanzisha miradi ya kimkakati katika mikoa mingine na ukizingatia katika jimbo la Segerea kuna wananchi wengi sana ambao wanakaribia milioni 1,300,000. Je, serikali ina mpango gani kujenga masoko ambayo yatakuwa yanawasaidia wananchi ili wasiweze kwenda mbali kama hivyo alivyosema Kisutu? Na swali langu la pili nilikuwa nataka nimemsikia Mheshimiwa Waziri anaongelea kuhusiana na soko la Kinyerezi. Soko la Kinyerezi mpaka sasa hivi Mheshimiwa Waziri, kutokana na kwamba nilifanya ziara ambayo nilifanya mwezi uliopita, hilo soko mpaka sasa hivi halijajengwa. Yaani kwanza sasa hivi linavuja, alafu pia halijamaliziwa vizuri. Kwa hiyo haliwezi kuzinduliwa mwaka 2019 kama unavyosema. Lakini pamoja na hayo kuna kata nyingi ambazo hazina masoko kama kata ya Kisukuru, kata ya Kipawa na kata zingine. Je, serikali ina mpango gani kuhusiana na hizo kata zingine kuhakikisha kwamba zinapata masoko?
Mheshimiwa Waziri, majibu. Na soko la Kisutu muongeze hela.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakuelewa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba nijibu maswali mawili ya Mheshimiwa Bonnah Kamoli kama ifuatavyo. Ni kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la kwanza ningeomba niseme tu kwamba utaratibu unaotumika kwa kuibua miradi ya kimkakati ni halmashauri husika inakaa na wataalamu wake, wanaandika andiko, wanaliwasilisha ofisi ya TAMISEMI pamoja na Wizara ya Fedha. Wataalamu wa Wizara ya Fedha wanaenda kufanya tathmini ya andiko lenyewe, gharama zake na mrejesho kwa maana ya faida itakayopatikana, na baada hapo wataruhusiwa. Kwa hii ya kuwa na masoko ya Kinyerezi na maeneo mengine itategemea halmashauri ya manispaa ya Ilala. Lakini jambo la pili nitaka tu niseme kwamba inawezekana ni kweli Mheshimiwa mbunge anasema. Sasa nimwelekeze mkurugenzi wa manispaa ya Ilala aende akafanye utaratibu wa kukarabati na kuziba, kurekebisha soko hilo ili iendane sawa sawa na ambavyo nimejibu katika swali langu la msingi kwamba Kinyerezi ilizinduliwa mwaka 2017 na mbio za Mwenge wa Uhuru, lakini Mei mwaka huu inatakiwa ianze kufanya kazi. Mkurugenzi aweke pesa pale ili iweze kufanya kazi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja unazungumza hapa, soko lako la Kisutu ni kweli lipo kwenye mkakati, limesharuhusiwa na serikali na fedha imeshatolewa. Naomba nikuhakikishie kwa kadri unavyojua kwamba lazima lisimamiwe. Na Mheshimiwa mbunge nimridhishe kwamba yeye katika manispaa Ilala ana hili soko la, ana ujenzi wa machinjio ya kisasa kabisa ya Vingunguti ambayo ipo pia kwenye mpango mkakati katika eneo hili. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante kwa majibu mazuri.